Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie pamoja na mama, viongozi wote wa dini mlioko hapa, mitume mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, waumini mlioko hapa na wananchi wenzangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi leo nimehemewa, nilikuwa nina shughuli kule ya Idi Pili, lakini kia nikiangalia muda nikaambia hapana, siwezi kukubali birthday ya baba leo inipite. Kwa hiyo nikashiriki kishiriki, baadaye nikaomba udhuru ili na mimi nijue ni sehemu ya jambo hili la kihistoria katika eneo letu. Happy birthday baba. Maneno yangu ya leo yatakuwa ni machache sana. La kwanza, sijui kama baba anakumbuka, lakini nakumbuka mwaka 2005 wakati nasoma chuo cha uhasibu Arusha, nilikuwa nasoma pale computer science. Kuna mama mmoja, yeye ana taaluma ya upishi. Alikuwa anapikia wanafunzi pale chuoni. Siku moja akaniambia, we kijana, kuna mahali nikikupeleka utabarikiwa zaidi, lakini hakuniambia ni wapi. Siku hiyo ya Jumapili akanifuata pale chuoni, tukaja naye mpaka kwenye eneo hili. Kipindi hiko halijapendeza kama lilivyopendeza leo. Sasa hivi limependeza zaidi. Tukaja hapa tukasikiliza mahubiri yako baba. Uliongea maneno ya kutia moyo sana. Na mimi binafsi nilijiona kuguswa kipindi hiko nikiwa mwanafunzi tu wa chuo. Kuna maneno uliyasema mpaka leo nayakumbuka. Ulisema kwamba kuna vijana hapa leo wanaonekana kama ni vijana dhalili vile, lakini Mungu amenionyesha watakuwa na kesho kubwa zaidi siku zijazo. Nataka nikuhakikishie baba, toka nilivyomaliza pale, kwanza nilivyomaliza chuo mwaka 2005, nakumbuka nilimaliza tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2008 ndio nilimaliza chuo. Lakini tarehe 1 mwezi wa 7 2008 nikaajiriwa, nikapata kazi. Na nilipofika tena mwaka 2012 nikiwa na umri wa miaka 20 na nikateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Nikafanya Korogwe kidogo, nikapelekwa baadaye Wizara ya Sayansi, nikaenda tena kuwa mkuu wa wilaya kule Kigoma Uvinza, nikaja mkuu wa wilaya ya Arusha, nimekuwa mkuu wa mkoa na leo nimekuwa mbunge. Nakushukuru sana kwa maombi yako baba. Nikiona watu wanakudharau nasema inabidi tu muwaombee, kwa sababu kupitia mahubiri yako umeokoa na kubadilisha watu wengi sana. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanavutiwa sana mahubiri yako. Namna unavyohubiri, unahubiri kwa matendo, unahubiri uhalisia, unahubiri kwa kugusa maisha ya watu. Leo nabii mkuu, hakuna mahali ambako hatukuoni, hata kama mtu aje kwenye kanisa lako, lakini huko kazi zako zinaonekana. Ukienda kwa bodaboda nabii kuu utamuona, ukienda kwa bajaji utamuona, na hata ukienda Samunge wa kina mama utamuona. Umeingia kwenye historia kwa kuwa kiongozi wa kwanza toka soko letu la Samunge ambalo wamama wenye changamoto nyingi za maisha wamekuwa wanapambana kutafuta riziki zao, waliunguliwa na soko lao. Wewe ndio kiongozi pekee katika jiji hili, katika nchi hii na katika dunia hii ambaye uliweza kuacha madhabahu yako na ukaenda kuwafuta machozi kule walipo.
Baba, Mungu akubariki sana kwa upendo huu. Na nataka nikuhakikishie Mungu hata kuacha, kwa sababu umeangalia watu wake. Lakini wako watu mmoja mmoja wenye changamoto zao. Hata waliokuja leo hapa wana safari yao ya kwenda Dodoma tu kule, Baba umewashika mkono. Nani kama nabii mkuu? Nabii mkuu oye! Mwambie jirani yako mwenye wivu ajinyonge, potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kabla sijaja hapa, kuna baadhi ya wabunge wenzangu walinipa ombi. Wameniambia nenda kamwambie nabii mkuu Daktari GeorDavie, mahubiri yake tunayahitaji mpaka kule bungeni. Na wameniambia, naongea kwa kujiamini kwa sababu najua tuko live, si ndio? Maana kwenye live huwezi kusema uongo. Wameniambia niombe appointment. Wanataka wafunge safari kutoka Dodoma waje tukusalimie. Bwana asifiwe sana. Wameniambia niombe ratiba yako na kibali chako. Wako tayari, tutafunga safari tuje tukusalimie, lakini wakuletee na mwaliko rasmi wa kukualika kwenda bungeni Dodoma. Bwana asifiwe sana. Wengine wanaalikwa bungeni, wakishatambulishwa shughuli imeisha. Wewe wameomba tukualike, baada ya kutambulishwa uwe na mahubiri maalum kwa ajili ya wabunge. Na sisi pale bungeni tunao viongozi wa Umoja wa Wakristo, na kiongozi wao ndo amenipa ombi hilo. Kwa hiyo utakapokuwa tayari, itifaki zote zitaandaliwa, tutakuletea mwaliko rasmi. Maana wewe sio wa kualikwa kwa simu, wewe lazima utume ujumbe maalum. Maana nabii mkuu haumwaliki kilofalofa tu, lazima upigwe kwanza, upate upako kwanza, upigwe na maombi, alafu ndo umpelekee mwaliko. Kwa hiyo baba, tutakuletea mwaliko kwa heshima zote, na tunaamini kwamba utatupa heshima hiyo ambayo tunaiomba kutoka kwako. La kwangu la tatu, na kushukuru sana kwa namna ambavyo unatusaidia kutunza amani kwenye mji wetu kupitia mahubiri yako, kupitia maombi yako, kupitia programu zako mbalimbali za vijana na kina mama. Unapowatengenezea mlengo mzuri wa maisha, hiyo ndio kulinda amani. Maana nilikuwa na mkutano leo kule kwenye baraza la Idi, nilikuwa mgeni rasmi. Nimewaambia mwenye njaa ni nusu ya kichaa. Huwezi kuzungumzia amani kama hauhangaiki na shida za watu za kila siku. Ndio maana nimewaambia kwamba tumepokea maelekezo mazuri sana ya rais wetu ya kuwapanga watu wanaoitwa wamachinga. Lakini bahati mbaya wanaosimamia hilo zoezi, hasa wale mgambo, badala ya kuwapanga wanawanyanyasa wafanyabiashara wadogo wadogo. Wanawapola vitu vyao, wanawanyang'anya vitu vyao, na wanawachukua virushwa vidogo vidogo kwa mtu mnyonge na masikini. Hayo sio maelekezo ya rais, hayo ni matendo yao wao. Lakini rais wetu nia yake ni nini? Ni nzuri sana. Kwa hiyo tumemwambia pale Mheshimiwa DC na timu yake wakawaeleze mgambo vizuri, wakatekeleze vizuri maelekezo ya serikali na wasifanye maelekezo yao wenyewe. Na kama wanapanga Wapange pale katikati ya mji, mwananchi yuko ndani ndani huko, kama Kisongo kwa mfano kule, anatafuta riziki yake. Unapanga mji gani kule kama sio kumnyang'anya? Lakini mwakumbusha kwamba mwenye njaa ni nusu ya nini? Ya kichaa. Kwa hiyo kazi anayoifanya baba ya kutoa mahubiri, ya kuimarisha amani, kuombea serikali, kuwapa elimu ya ujasiriamali vijana pamoja na kina mama, kuwawezesha mitaji mbalimbali, hizo ndio kazi zenyewe za kuimarisha amani kwenye maeneo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimekuja hapa leo baba, kuna mtu mmoja anataka nimuombee radhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati baba anaenda kuwagusa watu kule, kuna mtu mmoja, mimi ni rafiki yangu. Unajua mamangu ni Mchaga eh? Kwa hiyo mimi Wachaga ni wajomba zangu. Kwa hiyo ukizungumzia Godbless Lema, mimi ni mjomba wangu. Haya mengine ni siasa tu. Tukikutana sisi kule nyumbani tunakunywa mbege pamoja. Nilipoona anakebehi kazi nzuri ya kuwagusa wanyonge, nilimuombea Mungu sana. Nikasema ni shetani, tuna pepo alimpitia, hazikuwa akili zake. Kwa sababu kazi uliyoifanya baba ni kazi ambayo inatakiwa kuungwa mkono, ni kazi ambayo inatakiwa iigwe na viongozi wote wa dini na hata na sisi viongozi wa kisiasa. Ndio maana baada ya kutoa milioni 100 na mimi nikatoa milioni 10 kukuunga mkono, kwa sababu umefanya kazi njema na kazi nzuri. Leo tunavyozungumza, milioni 100 uliotoa ulielekeza milioni 20 katengeneze mitaro wasipate tabu wale kina mama na vijana na kina baba. Leo mitaro pale imeanza kutengenezwa. Leo wameanza kutafuta mageti ya kuweka pale. Leo kupitia njia uliyoonyesha wewe baba, serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 kuanzia mwaka wa fedha unaokuja kwa ajili ya kukarabati lile soko.
Tuna imani naye.
Sasa tuulizane, siku zote tulikuwa wapi? Upako ulivyoingia tu kila mtu akatoka alikotoka anapeleka mambo pale.
Tuna imani naye. Tuna imani na GeorDavie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usicheke, usicheze na upako wa Nabii GeorDavie. Akifika mahali akiunguruma, kila mahali kunatetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli ninaongea nikiwa na furaha sana, kwa sababu hapa ni mahali ambapo nilipokanyaga kwa mara ya kwanza niliona mkono wa Mungu. Na furaha na nina nguvu naiona hapa. Nimekanyaga leo tena hapa, naiona kesho bora zaidi kuliko leo.
Tuna imani naye.
Lakini kushukuru pia kwa kuniruhusu hata mimi mwenye dhambi kusogea sogea karibu na madhabahu haya. Maana hapa asogei kila mtu hapa. Kwa kumalizia, akiongea kiongozi wa dini lazima atagusa mistari kwenye Biblia kidogo, si ndio? Na akiongea mwanasiasa lazima aguse kazi walizofanya kidogo. Kwa hiyo naomba nitumie angalau dakika 5 tu kusema machache tuliyoyafanya. La kwanza, kwa upande wa jiji la Arusha tunao mpango wa kujenga stendi mpya na ya kisasa kwenye eneo la Bondeni City. Na haya tunayozungumza sio maneno. Tayari tumeshapata mradi mkubwa unaitwa mradi wa Tactic. Ni mradi ambao unakwenda kutekeleza miradi ifuatayo. Kwanza, tumeshatangaza tenda kwa ajili ya kuweka barabara za lami kwenye barabara ya Engo Sheraton kutoka pale NSK kushuka mpaka dampo la Muriet, kilomita 4.8. Tenda imeshatangazwa na imeshafungwa. Saizi wanamalizia taratibu za ndani. Kuanzia mwezi wa 6 mkandarasi atakuwa site. Tunataka tuweke lami kwenye barabara ya pale Olasiti kutoka pale Kibo kwenye kituo cha maombi cha Safina kupita mpaka kwenye kanisa la Katoliki, kanisa la Mabomu hadi kushuka kule Chidi, Kilomita 4, tenda imeshatangazwa, mpaka mwezi wa 6 mkandarasi atakuwa site. Tumetangaza lami pia ya kutoka pale roundabout ya kwa Mlombo kilomita 1.4 kuelekea eneo la Bondeni City ambako tutajenga stand. Tenda imeshatangazwa, mwezi wa 6 mkandarasi atakuwa site. Wakati wowote ndani ya mwezi wa 4 na wa 5 itatangazwa tenda kwa ajili ya kujenga stand eneo la Bondeni City, kujenga soko la kisasa eneo la Kilombero, kujenga na soko jingine la kisasa eneo la kwa Mlombo. Lakini ukiacha hayo pia kuna kazi ambazo zinaendelea. Maana mimi naamini naishi kwenye msemo wa Nabii Mkuu, maneno machache kazi zaidi. Ukienda pale Mianzini tunajenga barabara ya lami, mkandarasi yuko site kilomita 18 Mianzini Ngaramtoni. Ukienda pale Ilboru tumejenga lami mita 700, kazi imekamilika. Ukienda Kijenge Ngulelo tumeshajenga pale lami, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Ukienda Boma Siala kule Balaa, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Ukienda Moshono kule kona ya Xelian tunajenga kilomita 1 ya lami na tunakwenda bungeni kuanzia kesho kumalizia kujenga hoja, kipande kibaki kimalizike, tuunge mpaka kwenda kwenye ile bypass. Ukienda kwa Mlombo kule pia tunajenga lami kutoka kituo cha afya hadi kituo cha polisi kwa Shangazi. Kwa hiyo ukiangalia jiji la Arusha tumekaa kimaendeleo zaidi. Lakini tunajenga hoja pia ya kuhakikisha mji wa Arusha unakuwa mchana kwa masaa 24. Tunataka tuweke taa za barabarani. Tumeshaanza kuweka taa kutoka pale roundabout pale mnafahamu ya Impala kushuka chini mpaka kule Moshono. Tumeshatenga fedha mwaka huu wa fedha unaoendelea bilioni 1 kwa ajili ya kuweka taa pale katikati ya mji. Lakini na mwaka wa fedha unaokuja tutaweka fedha nyingine. Tunataka mji wa Arusha uwe ni jiji kweli kweli. Rais Samia oye! Tupige makofi kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Nabii Mkuu, Mungu aendelee kukubariki sana. Mimi nimesema kila siku nikija hapa na kuona unatoa tu. Kila siku unatoa tu. Ukishatoa pia si unatakiwa ufundishwe pia na kupokea. Maana tumeambiwa mkono wa kutoa huu unafanya nini? Unabarikiwa zaidi. Sasa mimi nilikuwa naomba pia, maana nimefikiria zawadi ya kumpa. Kila nikitafuta zawadi, alafu nikiangalia uzito wa Nabii Mkuu nasema hii hapana, bado kwanza. Kwa hiyo naomba mnikubalie, na kama ataridhia mimi nimpe zawadi ndogo tu ya shilingi milioni 1. Sasa yeye mwenyewe ataamua atafute kitu gani ambacho akikiona atakuwa anamkumbuka mtoto wake anayeitwa Mrisho Gambo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge Mrisho Gambo, asante sana. Hii ni mbegu nzuri sana umetoa inayonitia moyo katika maendeleo, kufanya maendeleo zaidi kwa wananchi wako. Asante sana. Lakini pia nataka nikushukuru kabla hujaenda kuketi. Naomba nikushukuru. Jamani, mimi binafsi, keti kidogo. Mimi binafsi nampenda Mheshimiwa mbunge. Mimi binafsi. Yeah. Nampenda kwa moyo wangu wote, namuombea sala zangu, azidi kufanikiwa, azidi kwenda juu zaidi, azidi kupanda ngazi. Namuombea pia kwa Mungu kwamba hata rais azidi kumwamini katika mambo mengi. Ni maombi yangu, ni maombi ya moyo wangu kama nabii wa Bwana, kama ninavyomwombea rais wetu wa nchi. Lakini Mheshimiwa mbunge, mama alikuwa na ombi kidogo. Hebu alivyokusikia unaongea alikuwa na ombi kidogo. Naomba nimpe yeye mwenyewe aliongee, maana unajua sauti ya kina mama nayo ina. Hebu ongea kidogo.
Sijui kusema vizuri sana kwa mambo ya siasa, lakini ninayo heshima nyingi sana kusimama mbele yako na kusema ombi hili. Ninayo imani kubwa sana na ni maombi yangu ya siku nyingi, na kila wanapokuja viongozi wa serikali ninasikia moyoni kuchemka na kuungua kama nitapata nafasi kusema kitu hiki. Ninaomba ombi hili limfikie mama kiongozi wetu, rais, na mimi ni mama hapa, mke wa mheshimiwa hapa. Barabara yetu Ya kwenda kwa nyumbani kwa mheshimiwa sio nzuri kabisa. Na tumejaribu sana kuitengeneza. Nakumbuka baba alijitolea sana wakati amehamia, wananchi hapa wakamtukana na kumvunjia heshima yake, lakini hakujali, aliendelea kufanya inayowezekana. Kwa kiasi fulani njia inapitika, lakini ni mto, si barabara. Kama kibali hiki kikikubalika, maneno haya yakikubalika mbele yako mheshimiwa mbunge wetu, tafadhali mtengenezeni mheshimiwa barabara yake ili aweze kupita kutoa msaada zaidi kwa watu. Tafadhali nimeomba, na kama nimekosea unisamehe, na baba unisamehe kama nimekuvunjia heshima. Tafadhali naomba ombi hili lifike. Na mimi ni mama, ningependa kuona baba anapita vizuri na magari yake kupeleka msaada sehemu mbalimbali, na ninayo furaha sana kila anapotoa kwa wananchi mbalimbali wanaotuzunguka. Asante sana, asante sana, asante baba.
Na ndio maana nilisema ni vizuri aongee, maana alikuwa ananiambia anaongea hivi sasa simsikii. Nikamwambia nitakupa uongee na hata yeye anisikii. Kwa hiyo lakini naona kumbe alikuwa anaongea. Natambua kwamba eneo la huku liko nje ya mkoa wa Arusha, nafikiri jimbo la Arusha liko Arumeru, lakini nadhani mkishakuwa serikalini hakugongani kule serikalini, itafika tu kunakohusika, itafika. Mimi nakushukuru sana. Kila nikikuangalia mheshimiwa napata motisha wa kusaidia wananchi. Kila nikikuangalia, yani najisikia nina deni la kusaidia watu zaidi. Kwa hivyo na tangu Januari mpaka sasa nimetumia karibu milioni 400 kusaidia watu mbalimbali na shughuli mbalimbali za maendeleo ya jamii. Naomba Mungu anijalie neema hiyo niendelee kusaidia watu zaidi zaidi. Na nakushukuru kwa sababu umenitia moyo mara nyingi sana, na yale uliyoyaongea leo yatakuwa chachu mpya kwangu katika maendeleo. Nifikishie salamu kwa viongozi wengine wa siasa na ngazi za bunge, na ombi lile nimelipokea na nitalifanyia kazi kwa heshima zote. Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana.
Asanteni sana na washukuru sana. Muendelee kumlinda baba, ni wa thamani sana.
Tuna imani naye. Tuna imani na GeorDavie.
Kuna ombi ambalo alikuwa ametupatia mama hapa. Sasa nikaogopa kulizungumzia kabla ya kuwasiliana na mamlaka zinazohusika. Lakini tumezungumza na mtendaji mkuu wa barabara za mijini na vijijini Tanzania, Engineer Seif, na ametuahidi kwamba kesho atamtuma injinia wake wa mkoa na wilaya kwa ajili ya kwenda kuiangalia barabara na kuitafutia majawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ombi likishatoka kwenye eneo lenye upako kama lazima majibu yapatikane haraka haraka. Mama, tunakushukuru sana kwa kutupa kazi hiyo. Asanteni sana.